Mshikilizi wa rekodi ya dunia kwenye mbio za kilomita 10 Agnes Jebet na Daniel Simiyu ndio washindi wa awamu ya kwanza ya mashindano ya mbio za nyika za Absa Sirikwa Classic iliyofanyika Lobo Village mjini Eldoret. Jebet alishinda kilomita 10 baada ya kutumia muda wa dakika 29 sekunde 57 na kuwashinda Janet Chepngetich na Miriam Jebet mtawalia na kutawazwa mshindi.
First, I thank God for the energy, for the protection. Faith, it's the first time running with Faith, so I was motivated. I didn't expect to win. I was just running my race since it was hot and a lot of wind. It was not easy, but I tried and maintained. So yeah.
Kwenye mbio za wanaume kitengo hicho cha kilomita 10, Daniel Simiyu alitifua kivumbi na kuwapiku wenzake Gideon Rono na Nicholas Kipkorir waliomaliza nafasi ya pili na watatu mtawalia.
I feel so much excited, very happy, because I wanted to skip this because I have marathon next month. So I saw just my name on that advertisement and I saw my picture. So I said, no, I have to go for this because if I will not attend, my fans will be disappointed. So I was just coming to defend my title. And firstly, I thank God for strength, health. It has been a year of God miracles. I am happy God is doing his own things.
Kwenye mbio za wanariadha walio chini ya miaka 20 kilomita 6, Cynthia Chepkemoi alitumia muda wa dakika 20 sekunde 37 kumaliza mbele ya Jocelyn Chepkemoi na Diana Chepkemoi waliomaliza baada ya sekunde 10 na 20 mtawalia.
Yeah, we're getting ready for
Katika kitengo cha wanaume walio na umri chini ya miaka 20 kilomita 8, Kevin Kiprop alitawazwa bingwa baada ya kuwashinda Franklin Kibet na Festus Kimworo.
Competition ilikuwa competitive, choo ilikuwa kali, lakini nilivumilia mpaka nikakuwa position 1. National nilikuwa position 3, lakini sikuwa nimeamini.
Niliweza kuchukua nambari ya kwanza. Nataka nikimbie vizuri, nikimbie cross sport juu nimeweza kuchukua na crosses yote. Natarajia nikimbie 5000 vizuri na 1500 niweze niweke time vizuri.
Hata hivyo, mshindi mara tatu wa medali ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki Faith Kipyegon alishindwa kumaliza mbio hizo. Washindi wa nafasi ya kwanza hadi ya tatu katika kitengo cha watu wazima walituzwa shilingi 780,000, 650,000 na 520,000 mtawalia, huku walio chini ya miaka 20 wakitia kibindoni shilingi 162,000, 130,000 na 104,000 pesa taslim. Nikiripotia runinga ya Hubs kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Makena Valerie.